Sasa nini kinachowafanya watu wengi wanajinyima kula? Mfano, mtu anamwambia, yani mimi nakula tu mboga mboga za majani na maji ya uvuguvugu na limao. Kwa sababu ya hii nadharia anapunguza kile anachokula. Sawa, utapungua kwa sababu una restrict vyakula vyote, lakini kinachokufanya wewe uwe kwenye kilo zako ulizonazo ni homoni, si wingi wa chakula unachokula. Kinachokufanya au kinachonifanya mimi niwe kwenye kilo 50 ni homoni zangu, sio kiwango cha chakula ninachokula. Unaweza ukanilisha mavyakula, ukanilisha vyakula, nitaongeza mpaka kilo 60. Ukiacha tu kuni overfeed, narudi kwenye kilo zangu 50, kwa sababu kinacho project kilo zangu zinatakiwa ziwe sehemu fulani ni homoni zangu mimi, sio kiwango cha chakula. Tunaelewana? Kingine, usiufikirie mwili wako unafanya kazi kama mzani, kwamba unatakiwa ubalance kile kinachoingia na kinachotoka. Hapana. Ufikirie mwili unafanya kazi kama AC au kama thermostat ya kwenye friji yako. Ubaridi ukizidi inakata, joto likiongezeka inajiwasha automatic, na mwili wako uko vile. Sasa kwa nini mlinganyo huo unatutesa? Kwa nini tunaambiwa ni walafi? Kwanza, unatuaminisha kwamba hakuna utofauti wa vyakula vya mafuta, vyakula vya protini, vyakula vya wanga. Eti ukila parachichi ni sawa na ukila chapati, ni sawa na ukila soda, vyote vinafanana kwa sababu it is about calories. Inatufundisha kupingana na biolojia ya miili yetu kwa kupuuzia njaa. Wewe una njaa halafu wewe unapuuzia. Mtu anakuambia punguza chakula unachokula, anakufundisha kupuuzia njaa wakati wewe una njaa. Ndio maana watu wengi wenye kilo nyingi wana vidonda vya tumbo, kwa sababu wanapuuzia njaa, maelekezo ambao mwili, yani AC yako inajiwasha kwa sababu joto limeongezeka, wewe unaenda kuizuia. Mwili wako unakuambia kula, wewe unasema no, sili, dokta ameniambia mimi ni mnene, nataka kupunguza. Hauna mamlaka juu ya mwili wako. Kingine, haikutizama mwitikio wa mwili kibiolojia juu ya makundi ya vyakula. Mfano, ukila vyakula vya wanga, labda ugali, ni tofauti mwili utakavyoitikia na ukila parachichi. Ni tofauti mwili utakavyoitikia na ukinywa soda, ni tofauti kabisa. Tutaenda huko mbeleni utaona. Kwa hiyo kingine, haikutuambia kwamba uhifadhi wa mafuta si tendo la kula kupindukia, ni tendo linalofanywa na homoni. Tunaelewana? Yaani eti uhifadhi wa mafuta, mafuta unayoona yamehifadhiwa ni tendo linalosanifiwa na homoni, na kuyaondoa yale mafuta lazima uzishughulikie homoni na si wingi wa chakula katika sahani yako. Ndio maana watu wengi wanakuta anajinyima, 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 vidonda vya tumbo juu, anapungua, alafu anarudi kule kule kwenye kilo zake akiacha kujinyima. Kwa nini? Kwa sababu kinacho project uwe kwenye kilo 120 ni homoni. Ukizipuuzia utarudi kule kule ulikotoka. Kwa Hiyo sasa hatuwezi kujinyima miaka yote. Nani ambaye anaweza kujinyima kushindia limao na mdarasini na vikabeji miaka yake yote? Hamna. Tunatakiwa tutafute njia sahihi ambayo tutaishi vile vile alafu tusinenepe au tupungue. Kwa hiyo kitambi kimekuwa kikitafsiriwa kama tunakula sana na hatufanyi mazoezi, tunarundika mafuta. Lakini kitambi ni ugonjwa wa vichocheo vinavyohifadhi mafuta na kuzuia mafuta kutumika, kutokuwa kwenye muhimili wake. Kwa hiyo kitambi ni hitilafu katika vichocheo vya mwili, si jambo la ulafi na si jambo la kutofanya mazoezi. Kwa hiyo ukimwona mtu ana kitambi usimlaumu kwamba ni mlafi. No, kwa sababu anakula bila kujali homoni zile zinazonenepesha anaenda kuzisisimua kwa kiwango gani. Hilo ndo unatakiwa ujue. Kwa hiyo ukiona mafuta yamehifadhiwa, ujue ni kazi iliyofanywa na homoni, si kwamba yeye ni mlafi. Hizo ni homoni ambazo zinahifadhi mafuta katika mwili wako. Usipozizingatia hizi homoni, my friend, huwezi kupungua milele na milele. Na usipozizingatia, hizi ndo zinazokutoa kutoka kwenye kawaida kuwa mwenye kisukari, kuwa mwenye presha, kuwa mwenye upungufu wa nguvu za kiume, kuwa mwenye ugumu na matatizo mengine ya lishe. Kwa hiyo hizo ndizo homoni ambazo tutazungumzia huko mbeleni. Homoni ya insulin. Homoni ya insulin ndiyo homoni ambayo inatengenezwa na korongosho la binadamu. Homoni hii inakusaidia wewe kukunusuru sukari isizidi katika damu. Mungu aliwekea kiwango cha sukari cha gramu 5 ambao ni sawa na kijiko kimoja cha sukari. Gramu 5 sawa na kijiko kimoja cha sukari, ambayo ukipima kawaida sukari yako inatakiwa isome 4.6. Ukiona sukari yako iko zaidi ya 4.6, homoni ya insulin huwa inamwagwa haraka sana kuja kufanya hiyo kazi, sukari ishuke. Sukari. Kwa hiyo nani ambaye ni askari au ni trafiki wa sukari isizidi katika mwili wa binadamu? Ni insulin. Lakini inashughulikiaje sukari hii isizidi katika mwili wa binadamu? Inachukua ile sukari iliyozidi, inahifadhi kwa matumizi ya baadaye. Kuna matenki mawili tu ya kuhifadhi sukari katika mwili wako. Tenki la kwanza ni tenki la mafuta, tenki la pili ni tenki la glycogen. Na sasa tuone iko hivi. Mimi hapa nina pochi, ukinipa milioni 50 sitaweza kuziweka kwenye pochi yangu, si ndio hivyo? Sitaweza kuziweka huko. Nitakachofanya, nitachukua kama shilingi 100,000, 400,000, nitaziweka kwenye pochi, zingine nitazipeleka benki. Hivyo hivyo mwili, insulin inafanya hivi. Sukari hiyo imeambaa kwenye damu, inayotakiwa ni kijiko kimoja ambayo ni gramu 5, ambayo ni ukipima iwe 4.6, halafu sukari umekula kupindukia. Sasa kinachofanyika, insulin inachukua ile sukari iliyozidi kiwango kidogo, inaweka katika mfumo wa glycogen ambao ni wanga ambayo itakuja itumike baadaye, halafu nyingine inasukuma kwenda katika mfumo wa mafuta. Sasa ukikaa masaa 8 bila kula au zaidi ya 12 bila kula, mwili huo unatumia kwanza glycogen. Ile glycogen. Kwa hiyo glycogen ni tenki dogo la kuhifadhi nishati ya ziada ndani ya mwili inatumia. Kwa hiyo wewe kama hujala zaidi ya masaa 8 hapa unatumia glycogen. Hii ndio inayotufanya tusianguke njiani. Ushagawahi kukuta mtu anatoka Mwanza anakuja Dar, anafika maiti kwa sababu hajala chochote? Hapana, ni kwa sababu ya glycogen.
Hili ni tenki ambalo mwili unaanza kwanza kulitumia. Alafu tenki la pili ni tenki la mafuta. Hili ili litumike lazima glycogen iishe. Yaani ukinielewa hapa utajua kwa nini ni kazi kuyaunguza mafuta yaliyohifadhiwa, kama vile ilivyo kazi kuzifata milioni 50 benki. Ukienda benki kuzifata milioni 50 utaanza nini kwanza? Mara nenda kwa customer care manager, mara sijui anakuangalia picha yako kama yenyewe, mara sijui jaza. Unaona eh? Usumbufu mwingi, lakini hela kwenye pochi ipo pale. Kwa hiyo sasa, ili uweze kuunguza mafuta lazima ile hifadhi ndogo iishe, na ili uweze kuunguza mafuta lazima ukae masaa 12 na zaidi ili uweze kuyaunguza mafuta. Unaona ilivyo kazi? Kwa hiyo tufanyeje ili tuweze kuyaunguza mafuta? Tujinyime kula? Hapana, hatutaki kujinyima kula. Tufanyeje sasa? Tuone vyakula vina mchango gani katika kumimina homoni zinazotunenepesha katika mwili. Vyakula vya wanga na sukari ni vyakula vinavyoongoza kumimina homoni inayonenepesha, homoni ya insulin. Homoni ya insulin ina makusudio mema tu, lakini pale unapoizidishia mzigo inakunenepesha. Kwa hiyo ukimwona mtu amenenepa ni swala linalosanifiwa na homoni. Sasa tuone vyakula vya wanga na sukari vinaongoza kutunenepesha. Kwa hiyo vyakula vya protini vinafuata, vyakula vya mafuta havinenepeshi. Tunaona hapo. Kwa hiyo nikikwambia katika makundi makubwa ya vyakula nimekuwekea yai, nimekuwekea ubwabwa, alafu nikakuwekea na nyama, nikakwambia kipi ambacho kinanenepesha, lazima unitajie ubwabwa, kwa sababu ndiyo vyakula ambavyo vinaongoza kutumiminia vyakula insulin, homoni inayonenepesha. Na vyakula ambavyo yaani haviongezi kabisa ni vyakula vya mafuta. Kwa hiyo ukiamini kwamba ukila vyakula vya mafuta utanenepa, ni sawa na kuamini ukila mboga za majani utabadilika kuwa wa kijani. Tunaona hapo kwamba jinsi gani sasa kichocheo kinavyofanya kazi. Hicho ni chakula umekula, insulini inamwagwa, inabadilisha sukari iliyozidi kwenda katika mfumo wa mafuta kwa 95%. Kwa hiyo tenki kubwa, mwili unaweza kuhifadhi mafuta unlimited. Kwa hiyo unakuwa unashangaa wewe unatanuka tu, unatanuka tu, alafu ustuki, kwa sababu ndio hifadhi kubwa ya sukari iliyozidi mwilini mwako. Asilimia ndogo sana inawekwa katika mfumo wa glycogen. Hii glycogen ndio tunaotumia ndani ya masaa 8 ukiwa haujala chochote. Haya, kwa matumizi ya baadaye. Unaona huo mlolongo? Unaona mafuta? Kwa ili uyatumie haya mafuta yaliyorundikwa na hii homoni ya insulin, lazima kwanza hii glycogen reserve iishe, ndo uyafate hili tenki kubwa ambalo ni unlimited. Sasa leo hii nataka nikuelekeze namna ya kuutuni mwili wako uyaunguze mafuta haya ambayo unachelewa kuyaunguza, uyaunguze haraka. Haya, sasa madhara ya vichocheo. Ukila chakula, tizama huo mchoro vizuri. Ukila chakula kama ikikizidi kiwango cha 4.6 mmol per liter ya sukari, homoni ya insulin inamwagwa. Kwa sababu gani? Sukari ikizidi kwenye damu huwa inasababisha mpambano wa kikemikali na chembe nyekundu za damu, yaani inaenda kuziangamiza zile chembe nyekundu za damu. Kwa hiyo insulin hiyo inamwagwa, inabadilisha sukari iliyozidi kuwa mafuta kwa 95%.
Asilimia ndogo tu, 5% inakuwa glycogen. Haya, unaona homoni hiyo hiyo inahifadhi mafuta, halafu homoni hiyo hiyo unaona hapa inazuia mafuta yasiunguzwe. Unaona hiyo X? Kwa hiyo homoni ya insulini inahifadhi mafuta na inazuia mafuta yasiunguzwe. Sio tunaelewana? Huyu anahifadhi na anazuia usiunguze mafuta. Kwa hiyo usitarajie kupungua. Kwa hiyo utakuwa unapigana mieleka pale pale. Haya, sasa kuna homoni hizi ambazo kingine ambacho nataka nikwambie hapa. Homoni ya insulin ni baba wa vichocheo vyote. Yaani anasanifu vichocheo vingine vyote viwe kwenye hali yake ya kawaida. Homoni ya insulin, leptin, cortisol. Nataka niseme homoni ya leptin ni nini? Homoni ya leptin ni homoni ambayo inatunusuru tusinenepe kupindukia. Inatunusuru tusinenepe kupindukia. Yaani ukiwa unakula chakula, ukisikia njaa imekata, iliyofanya kazi hiyo ni leptin. Ikiona mafuta yamehifadhiwa mengi, inakata, usiendelee kuhifadhi mafuta, inakata njaa. Ndio kwa nini Mungu alituwekea hivi tuweze kuwakimbia hata maadui. Ukiona simba ukimbie, ukiona nyoka ukimbie, tusinenepe kupindukia tukawa wazito wa kukimbia hata maadui. Lakini kadiri unavyoumiminia mwili sukari, unamiminia mwili sukari, unamiminia mwili sukari, inafikia hatua homoni ya insulin haifanyi kazi na homoni ya leptin haifanyi kazi. Yaani homoni ya insulin kazi yake ni kuhifadhi, inakuwa accelerated kuhifadhi mafuta, yaani inakuwa inanenepesha. Alafu uwezo wa leptin kukata njaa unazuiliwa. Kwa hiyo wewe utakuwa unanenepa bila kizuizi chochote. Kwa hiyo mtu mnene huwa ana hitilafu kwenye homoni ya insulin na ana hitilafu kwenye homoni ya leptin. Ndio maana anakula kupindukia, kwa sababu kizuizi hakipo. Atakula, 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 kizuizi hakipo. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba homoni ya insulin ni homoni ambayo ni baba wa homoni zote. Ndio maana mtu ambaye ameleta hitilafu kwenye homoni ya insulin anapata hitilafu pia kwenye matatizo mengine ya uzazi, kwenye matatizo mengine ya nguvu za kiume, kwenye matatizo mengine ya msongo wa mawazo. Yote haya kwa sababu homoni ya insulin ni master hormone. Ukidondosha kitabu kimoja unadondosha vyote. Ndio maana sasa ukihitilafu homoni ya insulin, mwanamke au mtu kama wewe ni mwanamke unakuwa unanenepa, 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 unashtukia mzunguko wako unakuwa mbovu, unashtukia unatafuta ujauzito hupati, kwa sababu homoni ya insulin umeipandisha, imeharibu homoni za uzazi, sex hormone. Kwa mwanaume hivyo hivyo, homoni ya insulin ukiipandisha inafanya homoni za kike estrogen, ambazo kwa mwanaume ziko kiwango kidogo, zinakuwa juu. Mwanaume unakuwa na hipsi, unakuwa na matiti, maumbile sehemu za siri yanakuwa madogo. Hii ni kwa sababu homoni ya insulin. Kwa hiyo unasikia mtu anakuambia dawa ya nguvu za kiume unachua, utachua mno pale, haiwezi kukua kama usiposhughulika na homoni ya insulin. Kama hamna shauku ya tendo la ndoa, ukitaka urudishe shauku ya tendo la ndoa, shughulika na mzizi wa tatizo. Kwa leo tunajifunza kuhusu mzizi wa tatizo. Kuna profesa mmoja huyu hapa alisema kwamba huyu ni profesa ambaye hadi sasa ana miaka 95. Aliwekeza maisha yake kuhakikisha kwamba anatafuta nini chanzo cha ugonjwa wa kisukari, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ni mhanga wa ugonjwa wa kisukari, yaani aliugua kisukari wakati yeye ni daktari. Kwa hiyo Alipoanza kutafuta chanzo kile, akaja akagundua kwamba, sikilizani, akaja akagundua kwamba baada ya kuchunguza watu zaidi ya 15,000 waliowafanyia tafiti, akagundua kwamba magonjwa ya lishe kama kisukari, kitambi, shinikizo la damu, kiharusi, chanzo chake ni kimoja, ni kiwango kingi cha homoni ya insulin, na tiba ya magonjwa haya yote ni kushusha hii homoni. Kumbe kama una kitambi, una kisukari, una presha, chanzo chake kinaweza kuwa ni hiki hiki kimoja. Ndio maana mtu anakuambia kwamba wewe una pressure, punguza mayai, mayai yanaleta pressure. Nyama inaleta pressure, pressure. Akikuta unakula chapati, akwambii vinaleta pressure. Hivyo. Akikuta unakunywa soda anakuambia moja inatosha, inatosha moja. Hakwambii uache. Sasa na huyu alionyesha jinsi gani homoni ya insulin inakuletea pressure, inakuletea kitambi, inakuletea kisukari, ugumba na upungufu wa nguvu za kiume. Alisema kwamba katika kitabu chake, ukiona mgonjwa ana shinikizo la damu halafu hana kisukari, huyo mgonjwa kipimo kilichotumika kumbaini ugonjwa wake wa kisukari ni kipimo ambacho hakijakamilika. Kwa hiyo anamaanisha nini? Magonjwa ya kisukari, presha huwa vinatembea kwa pamoja. Na kwa sababu gani? Chanzo chake ni hiki kimoja. Mtu mwenye upungufu wa nguvu za kiume na hana ugonjwa wa kisukari, akipima sukari anaambiwa sukari iko kawaida. Kipimo alichokitumia sio sahihi. Tutaona kule kwa nini sio kisahihi. Ni mtu mkubwa huyu duniani, ameandika kitabu hicho na ameshika nyadhifa kubwa duniani.